I hope mmekuwa salama. Bravo the unseen man. Oh yes you are. Can you imagine Bravo amepelekwa kwa territory yao and kwa sababu yeye ni unseen man, na ni kweli he's unseen. Watu wake hawamuoni, vijana wake hawamuoni. So pale anatembea, hata wakimuondoa pale wakimwambia tuende, Bravo anatembea tu akiomba Mungu aseme si hawa wavulana. Anaangalia hiyo side, anaangalia hiyo side, anaanza kucheka. Anaona zile za si hawa vijana wangu watokezee tu waje waniokoe. Si waje tu kwa wingi waje waniokoe. Subutu. Ndio pigwa la kichwa hapo ulale na huko chini huko. Alafu ndio wazidi kupambana na hao wengine. Yaani Bravo he's so stubborn like a mule. Hii yote yenye amepitia, hii yote unamfinya, but Bravo is still stubborn. Anasema I will speak no, I will speak nothing. Yaani hataongea kabisa. Ah, Bravo. I hope hii nini vile walisema anapelekwa kotini kesho. I hope hii episode ilikuwa ni ya maybe Thursday pale and then alikuwa apelekwa kotini Friday, maybe kitu kama hicho, kwa sababu unajua mambo na koti na mambo na koti na mambo na bond. But pia naye Officer Fred alisema ya kuwa aliomba bond akanyimwa. Sasa Mungu mwenyewe anajua jamani, lakini Bravo wewe. Alafu Dev naye, Dev yuatamani tu, anasema siku niachie tu huyu nimmalizie, nimmalizie. Alafu mimi napenda vile Freddy yompenda Dev. Yaani he's so caring, ile ya Dev pandia hapa usipandie huku. Dev apandie huku, anamwambia ah, pandia na huku asije akaanguka. Akimpiga piga magonzi manini mangumi pale, ambiwa usimchape na vifaa viko hapa, chukua hivi vifaa utumie. Ya Bravo, hukuwahi kuwaza kama hii siku itakufikia. Bravo. Anasema you guys, you have tortured me, you have done everything, I'm so tired, but I will speak nothing. Ha. Na kule ndani naye wamedeal na yeye si mchezo. Maanake hata Freddy anasema huu mwili wajisikizia uchungu. Wajisikizia uchungu. Wacha aendelee kubeba kichwa hapo, lakini mwishowe ataongea tu. Ni sawa watu wangu, like ka video, comment pale and mkuwe na weekend njema na Mungu awalinde na wapenda.